Kuna watu wengi ambao kimaisha ulitakiwa kuwa mbali, kiuchumi ulitakiwa kuwa mbali, kibiashara ulitakiwa kuwa mbali, kielimu ulitakiwa kuwa mbali. Na kuna mtu unanisikiliza, unajua kabisa kwamba haya sio maisha yangu, hii sio level yangu ya maisha, hapa sio mahali nilitakiwa kuwa. Moyoni unashuhudiwa kabisa kwamba kuna mahali ulitakiwa kuwa, lakini kwa sababu ya vifungo umefungwa, maisha yako yamefungwa, uchumi wako umefungwa, afya yako imefungwa. Ndio maana kimaisha hakuna mahali unakoenda, unazunguka tu mlima. Wanaojua unafanya kazi wanakupongeza, lakini uhalisia unazunguka mlima, hakuna chochote unachopata, hakuna matokeo. Na kwa bahati mbaya sana shetani huwa hazuiagi bidii, anazuiaga matokeo. Na ndio maana kama kila mwenye bidii angekuwa na matokeo, kuna watu usingekuwa na hali hiyo ulionayo leo. Unaamka asubuhi na mapema, saa ingine unajinyima na kula, unachelewa kulala, lakini cheki matokeo kwenye maisha yako. Vifungo. Na maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu waliofungwa, wamekamatwa, wametekwa, wamefungwa kwenye mashimo, wala hapana okoae, wala hapana asemaye rudisha. Kuna mtu ukiombewa, ukitamkiwa tu neno, maisha yako yanafunguka, vifungo vinakuachia. Na kwa sababu hiyo kuna watu wengi maisha yao hayaendi, biashara haiendi, ndoa haina maana, watoto ndio usiseme kwenye masomo, wamefungwa na nguvu za giza na hawaelewi kwamba wamefungwa, wanaona ni hali ya kawaida. My dear, hiyo sio hali ya kawaida. Tafuta msaada wa maombi, uombewe. Na mimi Mungu amenituma, kila kifungo kilichokamata maisha yako leo na kivunja kikuachie kwa jina la Yesu. Kila kifungo kinachosababisha biashara yako haikupi matokeo, kazi yako haikupi matokeo, ndoa yako haina maana, na vunja hicho kifungo kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo, acha uanze kuona mpenyo, acha maisha yako yaanze kusogea, acha uanze kuona vitu vikifunguka kwenye maisha yako, iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.